Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, habari yako mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na afisa muuguzi kutokea taasisi ya mifupa MOI. Tumekuja kuzungumza kuhusiana na majanga yaliyotokea pale Kariakoo, ili kuporomoka kwa jengo la kibiashara. Tunakuja kumsikiliza hapa. Tunafahamu na wagonjwa wengi, lakini ripoti kamili wao zipoje? Pengine labda wale ambao wamefikishwa hospitali ya hapa MOI, maendeleo yao yapoje? Wangapi ambao wamekwisha patiwa matibabu? Wangapi ambao wanaendelea kupatiwa matibabu? Tutamsikiliza hapa Mr. Thomas Mtengela, huyo ni afisa muuguzi kutokea taasisi ya mifupa MOI. Mimi naitwa Kaila, karibu tumsikilize Mr. Thomas. Habari yako Mr. Thomas?
Salama tu, habari ya mtangazaji?
Nzuri, pole na kazi, hongera na kazi.
Na nashukuru sana, asante.
Mr. Thomas, tunafahamu majukumu ni mengi, wagonjwa ni wengi, lakini kikubwa kilichotuleta hapa ni kujua ripoti ya wagonjwa ambao umewapokea, waliopata majanga ya kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo. Pengine taarifa zao zipoje ukiwa wewe kama afisa husika?
Actually tumepokea wa majeruhi wa 8 kutokea hiyo tarehe 16 ambao walikuja kupata matibabu katika taasisi yetu ya MOI, na kati ya hao majeruhi 16 ambao tuliwapokea, tumewahudumia vizuri na wagonjwa 6 wamefanikiwa kuruhusiwa kuelekea majumbani kwao na wanaendelea vizuri, lakini tunao wagonjwa wawili ambao hao bado wataendelea na matibabu katika taasisi yetu, na hao wagonjwa wamelazwa wanaume na watarudi wodi yetu ya wagonjwa hapa MOI.
Ndio.
Kijumla sisi kama taasisi tumejipanga kuwahudumia vizuri, kuhakikisha kwamba wanarudi katika hali yao vizuri ili waweze kuendelea na majukumu yao. Kwa hiyo nitoe tu kwamba sisi taasisi tumejipanga vizuri kuwahudumia na tuko tayari kuwahudumia. Zaidi ya yote hakuna ambacho kitakachoshindikana kwao. Tunahakikisha kwamba wataalamu kutumia utaalamu wetu na uzoefu wetu katika kutibu au majeraha ya ajali mbalimbali. Kwa hiyo tunahakikishia wananchi kwamba matibabu yataendelea vizuri na tuna uhakika kwamba watapona na watarudi katika hali yao vizuri.
Ndio. Ndio. Hao wawili ambao wamebaki mpaka leo mliwapokea toka siku ya kwanza Jumamosi ama wamekuja kwa kuchelewa? Maana kuna wengine ambao wametoka jana, kuna wengine ambao wametoka leo.
Hawa tuliopokea ni mmoja alikuja tarehe 17 ambayo ni Jumapili, ambaye huyu naye tunaye bado amelazwa wodini.
Ndio.
Na pia mwingine tumempokea tarehe 17 usiku, yeye pia naye tumemlaza wodini kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Kwa hiyo ndio hao wawili ambao wako sasa.
Maendeleo yao yakoje na pengine shida kubwa haswa kwa upande wao ni nini?
Katika hao wawili maendeleo ni mazuri, na kwa sababu huyu mmoja yeye ana changamoto ya mikono na tunajaribu kuweka katika hali ambayo ya kuhitaji operation ya hapo mbeleni. Kwa hiyo tunahitaji muendelee kumpa matibabu ya dawa na kuweka mkono vizuri ili mwisho wa siku afanyiwe operation. Hali kadhalika pia na huyu mwingine tunahitaji pia atengamae kwa ajili ya kuhudumiwa na kuondoka za dawa, ili akikaa vizuri basi aweze kufanyiwa operation. Kwa hiyo ndio hao wagonjwa ambao wako hapa kwa sasa.
Ndio. Ndio. Sawa, Mr. Thomas, kwa wale ambao tumebahatika labda kuzungumza nao, kuna yupo ambao yupo na ni mwanafunzi kijana mwenye umri mdogo, bado anaendeleza na mitihani yao ya kidato cha nne. Pengine labda kwake ukiangalia shida aliyokuwa nayo inaweza ikachukua muda gani yeye pengine kukaa sawa na kupata nafasi tena kurudi darasani?
Katika hali ya matibabu huwezi ukasema kwamba labda ni kesho, kesho kutwa au siku kadhaa, lakini tunahakikisha kwamba tutaendelea kumpa matibabu na tutaendelea kuendelea kuhakikisha kwamba tiba anayoipata haitamweka siku nyingi kuwa hapa MOI, kwa sababu pia ni mwanafunzi na anahitaji kuendelea kujikwamua. Kwa hiyo tumejipanga sisi kama wataalamu tukishirikiana na wataalamu wabobezi kuhakikisha kwamba anapata huduma stahiki ili aweze kurudi kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake ya shule.
Sawa. Nyinyi kama taasisi tunaona mnazidi kupambania hilo, lakini serikali nayo imezidi kuunga mkono kuhakikisha kwamba afya za wahanga zinakuwa sawa. Mnazungumzaje sasa na serikali katika kuhakikisha mnakuwa pamoja kuweka sawa jambo hili?
Sisi kama MOI tuhakikishie serikali kwamba kwa sababu ni taasisi ya serikali, Tuko bega kwa bega kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba hao majeruhi wanaokuja wanapata matibabu sahihi na kwa wakati, ili kwa ajili ya kuendelea kuruhusu kuendelea kufanya majukumu yao ya kila siku wakiwa hapa hapa kwa Tanzania wenzetu.
Na labda kuna changamoto yote ambayo pengine serikali inahitaji iliangalie kwa haraka?
Mpaka sasa nafikiri hakuna changamoto yoyote. Sisi kama taasisi tumepanga vizuri na tupo tunahudumia wagonjwa wetu bila shida yoyote.
Shukrani sana Mr. Thomas.
Asante sana.
Naam, ni Mr. Thomas Mkengela, huyu ni afisa muuguzi kutokea taasisi ya mifupa MOI. Tumezungumza naye hapa akitupa ripoti ya wagonjwa ambao wamesalia mpaka sasa hivi katika hospitali hii. Lakini nikwambia kwamba PMTV tunakusogezea ripoti zote zinazoendelea maeneo mbalimbali kuhusiana na sakata, kuhusiana na majanga yaliyotokea pale Kariakoo. Leo tunafahamu kuna uagaji wa miili ambao wale waliopoteza uhai. PMTV tutasogeza taarifa zote hizo. Tabasamu kubwa tunaendelea kulitoa ndani ya PMBet. Kuna mengi ya kufanya, nenda kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa ajili ya michezo ya kubashiri. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini niko na director Alex naye pia utampata hivyo kwa taarifa zote kupitia kurasa yake ya Instagram.